Bwana, tumekutana na mtu mwingine hapa. Bwana, anataka kunikimbia, anataka kunikimbia. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Naona bango kubwa, bango limejieleza.
Bango kubwa, bango kubwa, tunashukuru blaza. Anafanya kitu kizuri, anafungua njia, sio kwenye mziki tu.
Ndio.
Tunajifunza vitu, japokuwa ni movie lakini tunajifunza vitu kwa sababu mziki pia ni sanaa kama anavyofanya yeye. Utofauti ni kwamba wao ni actor, sisi ni masinga.
Kitu kama hicho sijawahi kuona kwenye nikishuhudia kwenye ardhi ya Mbinga akifanya mtu wa muziki wa Bongo Flava. Je, kuanzia sasa tutarajie?
Ya, tutarajie. Sio kama mimi leo sijaimba, lakini nimefarijika zaidi ya wale walioimba, unajua.
Ndio swali langu lilo lilikuwa linalofuata. Nilikuwa natarajia kwenye stage pale nikikuona na wewe ukiburudisha. Dakika za mwisho nimekuona unazunguka zunguka fulani, lakini tena sio kinyonge. Nini shida?
Kutokana na maandalizi, mimi nilipewa kitengo cha chakula, maandalizi ya mapambo, ukumbi uonekanaje na vinywaji. Kwa hiyo nikapambana nije kufanya hivyo vitu.
Je, na wewe nikutarajia siku moja nikuona umefanya hivyo?
Yeah, siku moja atafika wanisupport, naamini hicho kitu. Ameanza yeye, sisi tunafuata, ni njia pia.
Kabisa. Okay. Tunashukuru sana mwanangu. Namwambiaje K Mpole?
Sasa azidi kukaza alivyofanya hivi. Kwanza kitu cha kwanza tunashukuru, kafungua njia. Kafungua njia mpaka sasa hivi saa 7 sijui saa ngapi tupo nje. Ni kama mchana vile, umeona jicho jeupe kabisa. Kwa hiyo alichofanya yeye nadhani wengi sasa sio yeye sasa waliobaki tunaomba tufanye kama alivyofanya yeye. Yeye kafungua njia.
Shukrani sana Mr. Lova kwa mwanzo hujajitambulisha, hebu jitambulishe kwa majina yako kwa mtu ambaye anakuona au alishawahi kukuona sehemu nyingine au anakufananisha. Jitambulishe kwanza kwa majina yako.
Sasa mimi naitwa Mr. Lova. Zamani alikuwa anaitwa Mr. Lova, sasa hivi naitwa Chi.
Chilova.
Yeah, naitwa Chi.
Asante sana na kushukuru kwa ushirikiano wako kaka.
Amina, amina.